Ya habari za usiku, wapenzi watazamaji wa Tanzania, ya kwa wale ambao wanaofuatilia channel yetu hii, maana ni channel ambayo bado ingali changa, ya ndo tunaanza kwa wakati huu. Mimi ningependa tu kuwahusia Watanzania, jaribu tuwe makini na tujaribu kuwa watu wenye kupenda kutafakari na kutaka tutambue ukweli umekaa vipi. Tusiwe watu wenye kupenda kudanganywa danganywa au watu wenye kupenda kurubuniwa rubuniwa. Ya nikiongelea kuhusiana na mchakato ambao unaendelea katika taifa letu la Tanzania, kunako masuala ya kisiasa na haki za kibinadamu, hali ikoje mpaka sasa? Kiufupi hali sio nzuri, ya hali sio nzuri tunayaona katika mitandao ya kijamii, ingawa ya hatuwezi kujitokeza hadharani moja kwa moja, lakini tunayaona. Ya basi mimi ningependa kuchukua fursa hii ya kuweza kuwahasa Watanzania na kuwashauri kuwa yale yanayojiri hakuna mtu wa kuweza kutusaidia isipokuwa ni sisi wenyewe. Watanzania tunaweza tukabadilika sisi kwa kama sisi, lakini tukitegemea eti kwamba Mwenyezi Mungu atashusha msaada eti labda kutoka mbinguni huko, kwamba ule msaada ndio utakaokuja kutusaidia, uongo, kweli hakuna hapo. Ya, na hakuna sehemu ya kujisaidia tofauti na wakati wa uchaguzi, ndipo ambapo watu tunatakiwa tuchague viongozi ambao wataokuja kutenda haki na kujua nini thamani ya wale waliowachagua, kwa maana raia. Nimeona kumekuwa ugomvi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, hata katika hali ya kawaida ugomvi umekuwa mkubwa, na hawa wanasema haya, hawa wanasema yale. Na sosi kubwa ukiangalia hapa, kilio kikubwa kinacholeta upinzani hapa, hawa wanadai kuwa ni kwa sababu rais aliyoko madarakani ni Muislamu, na hawa wanadai hapana, kwa nini mnataka kuleta udini? Mimi ningechotaka kusema tu kweli, jamani, tuwe wa kweli, kwa sababu jambo linapokuwa linaonekana likiwa hili ni zuri, linaonekana kuwa hili ni zuri, na likiwa hili sio zuri, linaonekana kabisa kuwa hili jambo sio zuri. Kwa hata mashekhe, mimi ningependa msimamie haki, ningependa muangalie namna gani ambavyo nchi yetu inavyokwenda na watu hawapewi haki zao za msingi kama inavyostahili. Ukisema mabaya ndo unatakiwa wewe kutunzwa na kufanyiwa ulinzi na kuonekana uko sawa, lakini ukisema kufanya mazuri wewe unaonekana ni hadui, unaonekana wewe ni mbaya. Nikimaanisha mabaya ni katika ile hali ya kuzungumza ukweli na kuweka katika mazuri, ni ile hali ya kuzungumza ukweli, kuonyesha kwamba ukweli wa mambo uko moja mbili tatu. Yale ndio mazuri, na hayo hayastahili kuweza kuyazungumza katika taifa letu. Mabaya ni ile hali ya kuonekana kwamba unakosoa hali ya sintofahamu ya serikali, basi wewe unaonekana kuwa umefanya kosa la jinai pindi unaposema jamani, watu wako wanafanyiwa mambo ambayo sio mazuri, polisi wanapiga watu mahakamani na ni haki yao, katiba inaruhusu. Haya, ukisema jamani, watu wako wanatekwa kwa ajili ya kusema jamani, serikali saizi inafanya mambo ambayo sio mazuri, tayari ina maana ukisema maneno kama hayo ni mabaya, hali ya kuwa ni kitu ambacho ni cha kweli na mambo yanaonekana kabisa kuwa watu wako wanafanyiwa mabaya. Mimi ningependa kutoa wito kwa mashehe zetu. Mashehe, kuweni makini, mtakuwa masuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Muongozeni rais wetu katika hali ambayo ni nzuri. Qur'ani inasema nini? Suna za Mtume zinasema nini? Mshaurini mama pale atapokuwa amekosea, rais wetu mshaurini. Lakini mkikaa kimya na kuona yale yanofanyika ni mazuri, kwa sababu hayako yanafanyika katika familia zenu, hapo mtakuja kuleta athari ya kuleta udini, ukabila na ukanda katika taifa letu hilo. Yaepukeni sana matatizo yatokanayo na vita za udini, ukanda na ukabila. Ni vita moja mbaya sana. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa nilikuwa nataka kuwashauri mashehe wetu wa Tanzania wasimame katika haki, wasimamie ukweli, waweze kumshauri rais wetu pale atapokuwa anakwenda kinyume, basi wamweke sawa, kwa sababu wataulizwa siku ya Kiyama.